Majina yangu naitwa George Silas Lukindo, katibu mkuu wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania. Tupo hapa kwa ajili ya kile ambacho tulichokiona, tulichokisikia kupitia vyombo vya habari, lakini kutokana na mechi ambayo ilikuwa inatakiwa bondia wetu wa Tanzania Hassan Mwakinyo alikuwa anatakiwa kupigana na bondia mgeni kupitia promotion ambayo imeandaa hiyo fight, lakini Hassan Mwakinyo hakupambana siku ya Ijumaa Ubungo Plaza kama Watanzania wengi walivyotarajia. Sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania ambao tunaosimamia mchezo huu Tanzania kwa ujumla, kwanza tunasikitika sana na tunakilaani sana kitendo ambacho kilichotokea, ambacho kilichofanyika kwa bondia Hassan Mwakinyo kuto kupigana. Lakini sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania, kutokana na kile ambacho tumekiona na kukisikia, Hassan Mwakinyo yeye anazungumza kivyake na promoter anazungumza kivyake. Sasa huu mchezo wa ngumi za kulipwa una taratibu zake na kanuni zake, kwamba bondia kuwa amekiuka taratibu au kanuni, zipo hatua kali ambazo bondia anatakiwa achukuliwe. Bondia anapokiuka taratibu za mchezo wetu wa ngumi za kulipwa. Lakini vile vile promoter anapokiuka taratibu, zipo hatua kali ambazo promoter anatakiwa achukuliwe. Kwa hiyo kwa niaba ya kamisheni, kutokana na kile ambacho tumekisikia, kamisheni inatoa siku 7 kwa Hassan Mwakinyo bondia na promoter au promotion ya PAF kuleta vielelezo vyao kuhusiana na jambo alilotokea Ijumaa. Kwa nini Hassan Mwakinyo ameshindwa kupanda kwenye ringi? Na kwa nini promoter, maybe promoter kuna kitu gani, kuna sitofahamu gani? Kwa hiyo sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa tunatoa siku 7 kwa bondia Hassan Mwakinyo kwa sababu zipo taratibu ambazo zinamfanya bondia ashindwe kupanda kwenye ringi. Bondia kushindwa kupanda kwenye ringi, moja ya changamoto ambayo inawezekana bondia akawa katika kufanya training akawa amepata matatizo, au hata ile siku ya kupima anaweza bondia akapima leo kesho akawa na pambano, lakini bondia labda akapata matatizo. Kwa hiyo na hizo sababu zipo ambazo zinamfanya bondia kuto kupanda kwenye ringi. Kwa hiyo hatujui kwa nini sababu ambazo zimemfanya Hassan Mwakinyo kuto kupanda kwenye ringi. Kwa hiyo ndio maana tunatoa siku 7 alete vielelezo, documents ambazo zinamfanya kwa nini ameshindwa kupanda kwenye ringi. Baada ya hapo sisi kama commission tutakuja kutoa tamko kwamba ni nani tutamchukulia hatua, kama ni promoter, kama ni bondia, ili tuweze kumchukulia hatua. Awali ya yote nimeanza na kusema sisi kama commission tunalaani hiki kitendo kwa sababu kinachafua sana tasnia ya ngumi za kulipwa Tanzania. Ngumi sasa hivi zimekuwa watu wanazipenda na ngumi zimekuwa makampuni mengi wanasapoti katika ngumi kwa sababu ni wanaona ni ajira. Sasa sisi kama commission ya ngumi za kulipwa Tanzania hatupo tayari kuona bondia wa aina yoyote wala promoter wa aina yoyote mwenye nia au mwenye lengo la kutaka kuharibu au kutaka kuchafua tasnia yetu ya ngumi za kulipwa Tanzania. Na mimi niseme tu kwa Watanzania, hakuna bondia ambaye yupo juu ya commission ya ngumi za kulipwa Tanzania wala promoter. Watu wote wanaongozwa na kanuni na taratibu na sheria ambazo zipo zinaongoza huu mchezo. Kwa hiyo ndio maana tunatoa siku 7 tuone kama Hassan Mwakinyo atakuwa amekosea basi atachukuliwa hatua, na kama bondia atakuwa amini promoter watakuwa wamekosea inabidi watachukua hatua. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa Watanzania wote tuendelee kuvumilia na kuona, kwa sababu kuna taratibu ambazo zinatakiwa zichukuliwe ili kuhakikisha kuona zote pande mbili nani mwenye makosa. Mimi ya kwangu ni hayo. Asanteni sana ndugu waandishi wa habari. Ni kweli baada ya kuona kupata taarifa hizo kutoka vyombo vya habari, sisi kama commission tuna utaratibu wetu. Bondia anapokuwa amepata changamoto, taarifa inakuja kwa maandishi, sio kupitia vyombo vya habari. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo kama angekuwa amepata changamoto yoyote, ina maana angetuletea sisi taarifa kwa maandishi kama tulivyoletewa taarifa ya uandaji wa hilo pambano na mabondia gani wanapambana kutokana na mikataba. Kwa hiyo sisi hatujapata kwa maandishi, lakini tumepata kupitia kwenye vyombo vya habari Lakini na tumeona kwamba tuliacha kwamba paka fight iishe na ndo tujue kwamba kweli Mwakinyo hajapanda au atapanda. Kwa sasa hivi ndo tunatoa hizo siku 7. Sisi hatujapata kwa maandishi kama Mwakinyo anasema kwamba hatopanda au hajapanda. Kwa hiyo tungepata kimaandishi ingekuwa kwetu sisi ni vizuri.
Katibu, samahani.
Yes.
Ngoja ngoja, nenda kwa
Sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa, baada ya ile siku ya Alhamisi kupima uzito, bondia Hassan Mwakinyo alikuwa yupo timamu kwenye swala la kiafya kwa ajili ya kupigana na mwenzie. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunategemea siku ya kesho ambayo ilikuwa siku ya Alhamisi kwenda Ijumaa, siku ya fight, Hassan Mwakinyo atapanda kwenye ringi. Lakini siku ya Ijumaa tumepata taarifa kupitia vyombo vya habari kwamba Hassan Mwakinyo hawezi kupanda kwenye ringi. Na watu wengi sana walitaka sisi kama commission tutoe tamko ile siku ya Ijumaa. Sisi kama commission, kwa sababu bondia licha na kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii, tukajiuliza, je, inawezekana bondia ile siku ya Ijumaa amezungumza, ilikuwa ni asubuhi au amini Alhamisi, ikatokea Ijumaa, kwa sababu inamruhusu bondia akishapima uzito na akishapima vipimo vyake vya afya, kama ni leo Alhamisi kwenda Ijumaa, anaweza akaja akapigana. Sasa ingetokea ile Ijumaa Hassan Mwakinyo, sisi kama commission tungezungumza neno lolote, afu jioni amini usiku angekuja angepigana. Kwa hiyo ingekuwa ni kwetu kama commission ingekuwa haijakaa vizuri. Kwa ndio maana tumeacha mpaka fight iishe, sisi ndo tuje na taratibu zetu kama commission ya ngumi za kulipwa Tanzania.
Kuna maswali mawili. Ni swali lingine?
Ni sheria gani ama hukumu gani anaenda kukutana nazo
Kwa sasa hivi hatuwezi kuzungumza hapa kwa sababu tukizungumza sheria au hukumu manake moja kwa moja sasa tunakuwa tumemdirect. Lakini baada ya kupata maelezo kutoka zote pande zote mbili, sisi tunarudi katika kanuni zetu. Tunaangalia kanuni zetu, nani amekosea na tunampa adhabu kutokana na kile kipengele alichokosea yeye.
Okay, karibu.
Katibu, hamkuona kuna haja baada ya taarifa, kwa sababu taarifa ilitoka kuanzia Alhamisi jioni.
Kweli PAF Sports Promotion walifuata taratibu zote za uandaji wa pambano. Moja ya taratibu ambazo za uandaji wa pambano, promoter anapotaka kuandaa pambano la aina yoyote lakini inahusiana na professional boxing, sisi kama commission tunampa masharti. Masharti ambayo akiyafuatiliza hayo masharti, manake tunampa kibali ambayo ni idhini ya awali ya kuendelea na hilo pambano. PAF alipata masharti kutoka kwetu. Moja ya masharti ni kuhakikisha analeta mikataba ya mabondia wote kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Na masharti mengine ambayo PAF amekamilisha ni kuingiza fedha za Kitanzania na dola za mabondia wa nje ndani ya kaunti ya commission, ili bondia anaposhuka pale alipo fedha zake. Kwa hiyo PAF alikamilisha hizo taratibu, walileta mikataba yote including mkataba wa Hassan Mwakinyo ulitufikia sisi katika commission ya ngumi za kulipwa.
Ofa yako ya mwisho.
Tunatoa hizo siku 7 kwa kama nilivyosema, Hassan Mwakinyo na yule promoter walete vielelezo commission ya ngumi za kulipwa Tanzania. Nafikiri nikizungumza commission maana yake kuna taratibu ambazo commission sisi tuna email zetu tunapokea kupitia kwenye email hizo document, lakini vile vile hata hard copy tunapokea. Kwa hiyo yeye bondia au promoter atakapoona njia gani ambayo aitumie ili sisi tupate hizo document ambazo zinathibitisha kwamba kwa nini kama ni Mwakinyo hajapanda kwenye ringi, alikuwa na changamoto gani, lakini vile vile na promoter.
Swali la
Kwa kawaida bondia, sisi kama commission tulipata mkataba wa bondia Mnamibia, na huo mkataba tuliupata kutoka kwa promoter inahusiana na huyo bondia Mnamibia. Kwa hiyo na lengo la mkataba ili sisi commission tujue bondia anapigana kiasi fulani na ili alipwe stahiki zake. Kwa hiyo sisi kama commission ya ngumi nishakwambia kwamba bondia yule Mnamibia moja ya stahiki zake, kwa sababu bondia hata asipopanda lazima alipwe gharama yake. Lakini changamoto nyingine iliyojitokeza ni bondia kukataa kumkubali yule bondia mwenzie. Kwa hiyo kipo kifungu ambacho kinazungumza lazima kama bondia unapokuwa unamkataa mwenzio kuna taratibu gani ambazo nazo zitakazo zifuatwe. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya hilo jambo, lakini stahiki zote zimeshakamilika.
Katibu, kuna mazingira.
Yeah.
Yanaonyesha double standard. Leo hii press imetoa maagizo kwamba siku 7 watu walete vielelezo. PAF wanaonekana, Mwakinyo haonekani hapa, inatoa picha gani?
Kuto kuwepo kwa Mwakinyo au PAF hapa kutokana na sitofahamu ambazo tunaziona zinaendelea katika vyombo vya habari. Kwa hiyo sisi kama commission tunawaelekeza wote, na hakuna mantiki hata wangekuwepo hapa, manake kungekuwa sisi focus yetu kama commission tunataka kujua kwamba taratibu gani ambazo zinatakiwa amini zifuatwe kwa bondia anatakiwa apigane na promoter ajibu wajibu wake. Sasa zile taratibu hazijafuatwa kwa pande zote mbili. Kwa hiyo tunawaagiza sasa walete document, kwa sababu ukimsikiliza bondia anazungumza la kwake na promoter anazungumza la kwake. Sasa sisi kama commission ambao tupo katikati kusimamia ngumi za kulipwa Tanzania, tunataka tujue baada ya kupata vielelezo, kwa sababu kama nilivyosema mara ya kwanza, hatuwezi kumbana moja kwa moja tukatoa hukumu kwa Hassan Mwakinyo, kwa sababu hatuwezi kujua yule ni binadamu. Inawezekana labda kuna jambo limempata. Sasa tunataka tujue kwamba changamoto gani ambazo zimempata kama Hassan au PAF mpaka ile pambano lao alijatokea. Ili sasa baada ya hapo sasa sisi kama commission ndio tutakuja na hukumu kutokana na kanuni zetu zinatuelekeza, kwa sababu hatufanyi kitu nje ya taratibu zetu au kanuni zetu zinavyotuelekeza.
Waandishi wa
Ni kweli kwa kawaida bondia anapokuwa anajiandaa kwa ajili ya fight au anapigana, kwanza lazima kuna jambo nizungumze tu kwa Watanzania. Katika mkataba ambao bondia anakuwa ana saini, kipo kipengele kinasema endapo bondia yule mpinzani wake anapokuwa amepata changamoto, inayoruhusa amini, ipo taratibu wa kumbadilishia mpinzani, kwa sababu bondia ni binadamu, anaweza kipindi akawa anajiandaa kwenye kupigana na mwezie akawa labda amepata matatizo kipindi cha training, amepata cutting, umeona, au amepata tatizo la ajali. Kwa hiyo ina maana katika kipengele cha kusaini mkataba ipo kipengele kinamruhusu kwamba bondia kubadilishiwa mpinzani. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo ndio maana alibadilishiwa mpinzani, lakini vile vile bondia Mnamibia baada ya Hassan Mwakinyo kutokupigana kwenye ringi, bondia Mnamibia akabadilishiwa mpinzani ili apigane ile siku ya Ubungo Plaza, lakini yule bondia Mnamibia yule mpinzani alimkataa. Lakini ukiangalia kwenye contract, kwenye mkataba kwamba bondia anaruhusiwa kubadilishiwa mpinzani wake.
Lakini amesema siku 7 ametoa taarifa.
Na kuna hapo hapo hapo, samahani samahani. Na swali, ngoja swali langu ile niongeze kitu. Anashirikishwa manake kuna wengine labda wanafahamu anataka kupiga labda mwenye nyota fulani, kwa maana labda anaweza akajua alikuwa yupo chini ya kiwango.
Anashirikishwa. Ukiona bondia paka anabadilishiwa mpinzani wake, manake ni yupo lenki kama yule wa mara ya kwanza. Lakini vile vile kumbukeni, Hassan Mwakinyo alikuwa anapigania mkanda. Kwa hiyo kipo chama ambacho kinahusiana na huo mkanda. Ametoka bondia kupigana kuhusiana na bondia mwenzie, manake lazima jina lake liende katika kile chama husika kuhusiana na huo mkanda. Jina lilitumwa na likawa approved kwamba anaweza akacheza na Namibia. Lakini cha ajabu yeye alimkataa. Lakini zipo sababu ambazo kwa nini naye alimkataa, sisi tunazo kama kamishna ya ngumi za kulipwa.
Lakini stahiki zake alipewa.
Nani bondia Mnamibia? Mpaka leo hii ninavyokuambia kuna stahiki zake ambazo bondia amelipwa kama mabondia wengine.
Kwa kumalizia.